Wakati klabu ya Yanga ikitazamia mchezo wa kombe la shirikisho ambao ni fainali dhidi yao na wekundu wa Msimbazi Simba, sasa Yanga mzuka umepanda, kwani unaambiwa wakati nahodha Lamine Moro akirejeshwa kikosini, msaidizi wake Bakari Mwamnyeto na mwenzake kambini wamesisitiza Simba hawatachomoka Kigoma, kwani wanalitaka taji la kombe hilo, ambapo kuendeleza ubabe kwa watani wao. Mabosi wa Yanga wameamua kumalizana na beki huyo wakati huku kipa Metacha Mnata akimaliza adhabu yake jana, na wote walisafiri na timu kwenda Dodoma kwa mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu bara uliopigwa jana kabla ya kujumuika katika kikosi kwenda Kigoma. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amezungumza na Extra Online TV na kusema kwamba bwana huyo alikuwa amesimamishwa na Michael Sarpong pamoja na Metacha kwa utovu wa nidhamu. Ishu hiyo imeshamalizwa na kocha Nasri Nabi na wapo huru kulingana na mahitaji ya kocha huyo. Adhabu ya Metacha Mnata aliyesimamishwa baada ya mechi na Ruvu Shooting inamalizika kwa siku ya jana ambao ni Jumapili, hivyo watarejea kukutana naye Kigoma kwenye ASFC katika ligi ambapo wanatarajia kucheza fainali na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini juu ya Lamie, tofauti yao na kocha Nabi imemalizika kama ilivyo kwa Sarpong, ingawa yeye hajajiunga na timu, alisema hivyo. Lakini Lamie alikuwa kwenye mechi ya dabi wakati Simba ikilala Machi 8 mwaka jana na ile ya sare ya bao 1-1 Novemba, pamoja na ile waliopigwa 4-1 katika nusu fainali ya ASFC. Juu ya taarifa kuwa Sarpong amepewa mkono wa kwaheri, Hassan Bumbuli amesema hana taarifa hizo, isipokuwa anajua tofauti yake na kocha mkuu Nasri Nabi ilishamalizwa, japo hajajiunga na timu. Kama ikitokea hata leo atajumuishwa kikosini, kwani bado ni mchezaji wao. Sarpong bado hajarudi kazini, ila alishasamehewa kuhusu kupewa bye bye. Sijajua kama hilo lipo litawezekana wazi au lingewekwa wazi. Mbona Haruna Niyonzima mashabiki wamejua amekwisha kuondoka. Kuhusiana na mzuka wa kambini ambao Young Africa wameuanza kuanzisha kwa ajili ya kufanya mchezo huo kuwa mgumu dhidi yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Aidha, nahodha msaidizi wa Yanga Mwamnyeto amesema kuwa kambini kwao mzuka upo juu kwa jinsi walivyopania na kujipanga kwa mchezo wa fainali wa FA mjini Kigoma, akitamba kwamba Simba isitarajie kutoka salama katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mwamnyeto amesema timu nzima imejiwekea malengo ya kuchukua kombe hilo baada ya kukosa la ligi kuu mbele ya wekundu Msimbazi Simba, hivyo Kigoma lazima kitaeleweka. Tumekosa ubingwa wa ligi kuu, sasa tunajipanga kuchukua nafasi ya kombe la shirikisho ambalo tutacheza na wekundu wa Msimbazi Simba kule Kigoma. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu kwetu, lakini kama timu tumejipanga kupambana hadi dakika ya mwisho ili tubebe kombe hilo, alisema Mwamnyeto wakati akizungumza na Extra Online TV. Simba ni watani wetu wa jadi na wamekuwa wakionyesha ushindani kila tukikutana nao. Huwa tunashinda na tunaendelea kushinda hata Kigoma, kwani tunataka heshima iendelee katika klabu yetu. Licha ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kubeba ubingwa, imekwama kupata ushindi mbele ya Yanga katika ligi kuu, kwani imeambulia sare ya bao 1-1 mechi ya Novemba 7 mwaka jana na kulala 1-0 wiki mbili zilizopita, na Januari 13 alipasuka kwa penalti katika fainali ya Kombe la Mapinduzi 2021, na mchezo huo wa Jumapili ijayo utakuwa wa 4 kwa msimu huu. Juu ya msimu huu unaisha leo ulioisha jana kwa timu yao ya Yanga kucheza na Dodoma Jiji, Mwamnyeto alisema kuwa ilikuwa ni ngumu, ila kwa maboresho yanaendelea kufanyika Jangwani, anaamini msimu ujao atakuwa moto na maridadi zaidi ya hapo au maradufu zaidi ya hapo. Huu ulikuwa msimu bora kwetu licha ya changamoto nyingi. Nashukuru tunaenda kumaliza au tumeumaliza salama, na tunaamini msimu ujao tutafanya vizuri zaidi ya hapo tulipoishia katika msimu huu mara baada ya kutoka draw ya sare 1 na timu ya Dodoma Jiji. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na huu mcharuko ambao wanao klabu ya Yanga mara baada ya kubakiza siku kadhaa kwenda kucheza fainali ya FA na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.